Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nina swali hapa nataka nikuulize. Je, umewahi jiuliza ni kwa nini Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 Biblia inasema Eliya akaambia manabii wa Baali na manabii wa Ashera, twende mlimani Karmeli tumwite Mungu na atakayeshusha moto ndiye Mungu wa kweli. Kwa nini hii maombi wasifanyie hapo chini mwa Israeli, waombe tu Mungu na ashushe moto? Kwa nini Eliya anawaambia tupande mlimani kwanza kisha tuombe? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Eliya alikuwa anajua tukiifanya hii maombi hapa chini, hawa manabii wa Baali inawezekana uchawi wao, uchawi wa Mungu wa Ashera na uchawi wa huu Mungu wao Baali, anaweza kafanya uchawi hapa chini. Lakini nikiwapeleka Karmeli ambao nimejifanyizia madhabahu yangu, kumadhabahu yangu hakuna nguvu za uchawi ambao zinaingia. Tukipanda Karmeli, Mungu wa mbinguni tu ndiye atakayeshusha moto. Kumbuka wakati Eliya alinyamazisha mvua kunyesha katika Israeli, alikuwa kwenye kijiti cha Kiriati. Lakini ili Eliya aombe Mungu aanze tena kunyesha mvua katika Israeli, Eliya alipanda tena mlimani Karmeli akaomba Mungu na Mungu akashusha mvua. Ninataka nikwambie hapa nini, mtumishi wa Mungu ama mjakazi wa Mungu unayenifuata. Identify your altar. Jua madhabahu yako iko wapi, sababu your altar is your point of strength. Madhabahu yako ni nafasi ya nguvu, ni nafasi ambayo presence ya Mungu iko kwenye unatoa mamlaka na uwezo. Biblia inasema kitabu cha Samuel wa kwanza sura yake ya kwanza, Ana alikuwa amechekelewa na Penina, lakini akadecide, akatoka nyumbani akaenda Shilo kumadhabahu, na alipofika Shilo akamlilia Mungu na akampata Samuel. Taka sana ujue madhabahu yako ni nini, maana madhabahu ni nafasi ambayo kunakaa presence ya Mungu, kunakaa uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, madhabahu ni nafasi kwenye kulikuwa kumejengwa na nafasi ambapo kulikuwa kunaweka sanduku ya agano, na hii sanduku ya agano ilikuwa inamaanisha uwepo wa Bwana katika Israeli. Sasa Eliya maishani mwake yote alikuwa amejenga mlima ambao umekuwa madhabahu yake, na ndio kwa maana aliwakamata manabii wa Baali, manabii wa Ashera, akawapandisha Karmeli, sababu Karmeli kwa Eliya si mlima. Karmeli kwa Eliya ni madhabahu, lakini Karmeli kwa manabii wa Baali au ni mlima na nafasi tu ya mzaa. Sasa wakati walifika hapo hapo Karmeli, Eliya akajua nimewaleta katika eneo yangu ya kuzungumza na baba yangu, na akaita Mungu. Hakufanya maombi marefu, alisema tu acha ijulikane kuanzia leo kwamba Mungu ndiyo Mungu wa Israeli na mimi Eliya ni mtumishi wake, na moto ukashuka. Sababu Elijah was confident, alikuwa na uwezo na ujasiri ya kujua hapa kwenye niko ni it is my point of strength. Identify your altar. Jua madhabahu yako iko wapi. Jua nafasi kwenye unatosha nguvu yako ni wapi. Baba yangu wa kiroho ananiambia kila siku, if you want to remain in power, remain in prayer. Baki kwa maombi, identify your altar. Jua madhabahu yako iko wapi. Uende hapo utapata nguvu na utashinda adui zako. Mungu akubariki.